Habari mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ambayo ipo karibu nawe na imekuwa ikikuletea masomo mbalimbali katika utaratibu wa maisha ya wanadamu. Kama ilivyoada, leo tuko hapa kukuletea somo kuhusu mate ya nyoka. Kumekuwa kuna utaratibu ambao jamii zimekuwa zikielezana kuhusu uteute ambao unaonekana kwenye majani katika jamii mbalimbali, kwenye mazingira ya mapori na vichaka ambavyo vinatuzunguka kwenye jamii yetu. Tumekuwa tukiaminishana kuwa uteute huo wenye asili kama ya povu ni mate ya mdudu afahamikaye kwa jina la nyoka. Je, ukweli ni upi? Ni kweli haya ni mate ya nyoka au ni kitu kingine tofauti? Leo tumekuletea hili somo. Kama ilivyoada, tunatamani tufundishe vitu vingi zaidi. So niwakumbushe tu na kuwasihi muendelee kuwa karibu na chaneli yetu hii pendwa. Usiache kusubscribe hii channel. Kufanya hivyo, kuacha kwako kusubscribe ni sawa na kujiweka mbali na darasa muhimu sana ambalo litakufundisha mazingira, jamii, tiba, madawa, magonjwa na vitu vingi vinavyotuhusu jamii za Kiafrika. Nikusihi uwe karibu nasi, kulike, kushare na kucomment katika yale ambayo tumekuwa tukikuletea katika nyakati tofauti tofauti. Naam, tuungane sasa kugundua, je, ni nini hiki ambacho tumekuwa tukisema ni mate ya nyoka. Hapa katika kutafuta ukweli baada ya tafiti mbalimbali, tutamzungumzia mdudu aitwaye Myiados spittlebug au Philaenus spumarius. Mdudu huyu ni mdudu ambaye hulisha mimea na wadudu kwa kutoa vimiminika ambavyo hunyonywa na wadudu wote walao majani. Kwa pamoja, majumuisho ya spishi zote za aina hii ya Myiados spittlebug au Philaenus spumarius zinakaribia kufungana katika daraja la 3 na la 4 katika mchanganuo wa spishi, zikijumuishwa na orodha ya kina ya aina zote za mimea mwenyeji zinazotumiwa na Myiados spittlebug, huku tafiti zikionyesha kuwa Spumarius hulisha mimea zaidi ya 1311. Hii inaonekana kwa kiasi kikubwa kuwa idadi kubwa zaidi ya spishi zinazonyonywa na wadudu wowote walao majani na kwa pamoja huchangia asilimia 45 ya spishi zote, na hii ni takribani nusu ya aina zote za wadudu ambao wamejilimbikizia makazi kati ya dikoti za mimea, lakini huanzia kwenye fence, nyasi, vichaka pamoja na miti. Philaenus spumarius ni phylog iliyokithiri ambayo inaonekana iliibuka kutoka kwa babu wa monophage katika miaka milioni 3.7 hadi milioni 7.9 iliyopita. Pia ni vekta ya msingi kwenye bara la Ulaya kwa mimea inayoibuka, huku ikisifiwa kwa mpangilio wake mkubwa katika mazingira yoyote ambamo spittlebug na bakteria wapo. Jinsi ya kutambua mgawanyiko wa Philaenus spumarius. Maelezo ya Philaenus spumarius waliokamilika ni kuwa wenye jinsia dume ni wadogo kuliko wenye jinsia jike. Ukubwa wa Philaenus dume ni kati ya milimita 5.3 hadi milimita 6.0, wakati ukubwa wa Philaenus jike ni kati ya milimita 5.4 hadi milimita 6.9, huku umbo lao ni mviringo na rangi ni tofauti, baadhi yao wakiwa njano, nyeupe na hata rangi nyeusi. Je, ni povu gani hilo hutolewa na Philaenus spumarius? Matone haya meupe ya povu hutolewa na mazalia wachanga au nymphs wa spittlebugs, wadudu wadogo wanaofanana na mende. Mapovu haya huwasaidia katika hatua za ukuaji, ambapo katika jamii zetu za Kiafrika wapo wachache kiasi cha kupelekea uvumi kuwa povu hilo ni mate ya nyoka na kuzua taharuki kwenye jamii zetu. Katika mpangilio wa aina za wadudu, kati ya spishi zaidi ya 30 katika bara la Amerika ya Kaskazini, Spittlebug miedo au Philaenus spumarius ni mojawapo ya spishi zinazojulikana zaidi barani humo. Philaenus spumarius wanapatikana zaidi katika sehemu kubwa ya bara la Ulaya, sehemu za Urusi, Afghanistan, Japan, Amerika ya Kaskazini na kaskazini mwa bara la Afrika. Huu ndio ukweli kuhusu povu ambalo tumekuwa tukikutana nalo kwenye jamii zetu za Kiafrika na tukiaminishana kuwa ni mate ya nyoka. Kumbe sivyo, ni tofauti kabisa. Tumekuletea somo hili leo ili kukutoa hofu wewe Mwafrika mwenzangu, Mtanzania, pindi ukutanapo na povu hili kwenye baadhi ya miti au majani yaliyo karibu na mazingira yetu. Usishtuke wala usichanganyikiwe na kuhisi kuwa eneo hilo kumetawaliwa na nyoka. Hilo ni povu la mdudu anayeitwa Myiados spittlebug au Philaenus spumarius, ambao mazalia yao madogo wakati yanakuwa kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine Hutoa haya mapovu kwa lengo la kuwasaidia katika hatua za ukuaji, ikiwemo kutembea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ondoa hofu, ondoa na mashaka. Kama ulikuwa unaamini kuwa haya ni mate ya nyoka, kuanzia leo futa hilo kichwani mwako. Hili ni povu ambalo linasaidia ukuaji kwa wadudu wanaofahamika kama Miado Spittlebug au Milaenus spumarius. Endelea kukaa kwenye chaneli yetu hii, tunakukumbusha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, yani notification, ili kila tunapoweka somo jipya basi uwe wa kwanza miongoni mwa jamii ambao masomo haya yatawafikia. Karibu, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.